Leo nakuletea eneo hili hapa, eneo linauzwa, eneo lipo Kigamboni Mji Mwema. Nebaudi kama unavyoona, mtaa mzuri kabisa. Mtaa umenyooka, sema ni kwa sababu ya miti miti unaona imezuia, lakini pia hili eneo lina ukubwa wa square mita 1679. Bei ya hili eneo milioni 120, lakini pia mazungumzo yapo. Umiliki wa eneo ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Alafu eneo lipo kilomita 5 kutoka feri mpaka unafika hapa, kilomita 5 kutoka feri unafika hapa, alafu mita 800 kutoka baharini mpaka unafika katika hili eneo. Ni eneo moja zuri sana, sijawahi kusifia eneo kama hivi, lakini ile eneo limenyooka, linafaa kwa kuishi. Umeona eh? Ni eneo kubwa, hata ukijenga nyumba inapumua vizuri kwa sababu ya ukubwa wa eneo. Kwa hiyo eneo letu ni hili, na natazama hii barabara hapa ya mtaa kama unavyoona. Haya maji yasikutishe, ni vimvua tu, mvua imepiga sana. Eneo ni hili hapa, umeona eh? Eneo kubwa, eneo la ukubwa wa square mita 1679. Bei milioni 120, lakini pia mazungumzo kidogo yapo. Umiliki wa eneo ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Na hili eneo ni corner plot, lina barabara mbili. Ngoja nikupeleke katika barabara ya pili ili uweze kujionea vizuri zaidi. Yes, na hapa ndo tumefika kwenye barabara ya pili. Hii ni corner plot, umeona eh? Hii barabara mbele inaendelea na hii hapa ni barabara. Kwa hiyo eneo letu ni hili hapa. Kama nilivyokuambia lipo mtaa mzuri, mtaa umenyooka, mtaa wa shua. Umeona eh? Jirani huyo hapa huyo. Umeona jirani huyo eh? Jirani huyo hapo. Mwingine huyo huko kapiga fence, kashajenga. Eneo ni hili hapa. Alafu mita 800 baharini. Umeona mita 300 unafika katika barabara ya lami. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.